Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hata ukiwa getini, wewe nikikutoa hapa nikakupeka kwenye geti anapoishi Diamond, getini tu unakuwa maarufu. Getini tu unakuwa maarufu. Kwa sababu Diamond ana nyota kubwa. Hebu tuongee ukweli. Huyu ndio H Baba yule wa zamani. Ongeeni tu ukweli. Angalia kijasho kinachotoka ni kijasho cha hela. Kinachuruzika ni kijasho cha fedha kupitia Wasafi Bet. Sasa leo huwezi kusema Diamond eti sijui kuna tatizo. Mimi nikiona tatizo nasema baba, nalipwa vizuri, nakula vizuri, nakaa vizuri. Mimi naishi Mwanza nakaa Dar. Naishi Mwanza nakaa Dar. Yaani Mwanza nipo, Dar nipo. Ndio maana wale machao wanapata shida. Chawa mwenye maendeleo kidogo anaweza kunikimbilia kimbilia labda Baba Levo. Niwaambie ukweli kabisa. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mimi msema kweli na maendeleo tokea zamani. Sasa wale machawa ndio wanahangaika sasa hivi kujihangaisha na tuviwanja kutafuta nyumba. Hapana.
Eti baba, kwa nini wewe sio chawa? Mwijaku ni chawa, Baba Levo ni chawa. Wewe kwa nini sio chawa?
Wao walitamka, mimi sijawahi kutamka. Kauli sina mfunga mtu. Mimi nishasema sehemu. Bilevo baba alikwambia mimi ni chawa proma, sio H Baba. Ukiona mtu anamtaja H Baba, wewe ni chawa, ujue huyu anaongea kwa sababu anaona sasa hivi na hela. Afikiri nitamrushia hata 10,000. Mimi ni Mtanzania ninayepambana na hali yangu na maisha yangu, napambana kila siku kwa uwezo wa Allah pekee. Nafanya biashara tokea zamani kwa uwezo wa Allah pekee. Mimi ni baba mwenye nyumba tokea miaka nenda rudi. Tukikutana na wewe mimi nalala kwenye gari. Nalala popote, naweza nikaamua nikalala hata nje. Kwa sababu wewe ukija utaniuliza vipi? Mbona unalala nje? Na kuuliza wewe una nyumba? Sasa mimi ni baba mwenye nyumba, hapo hapo nipolala nje napigiwa simu na mpangaji. Nikuwekee shilingi ngapi ili tumalize? Miezi mitatu nachukua, sichukui. Na nataka nipokee maombi yako, ni shabiki wa wapi? Nyumba tayari sasa hivi mpangaji tayari. Sasa ndugu zangu, mimi naanza kubishana na mtu ambaye ndiye anaanza kuweka msingi. Nabishana kuhusu nini? Nani kafika Mwanza? Mitaa mitatu inaitwa H Baba Street. Mitaa mitatu. Tafuta msanii yote hapa Tanzania.
Lakini pia tunaona sasa hivi WCB kumekuwa kuna mpasuko. Baba Levo leo asubuhi ameweza kuposti picha na akaandika kwamba Maromboso siku ya jana alitaka kumdhalilisha, na akasema kwamba hili bifu Diamond asiliingilie kabisa. Una comment gani juu ya huu mtafaruku ambao sasa hivi upo, ni wa chini chini kidogo lakini?
Kesi ya Baba Levo mimi siingilii kwa sababu namjua, anaweza kampasua vibaya Maromboso. Kikubwa tu Maromboso hawahi kuomba msamaha. Baba Levo mnamjua ule mdomo hauna break. Mimi siingilii huko ndugu zangu. Kule mimi siingilii jamani.
Sawa, lakini pia mbona hatukuoni kwenye matukio ya Wasafi kama jana Mbosso alikuwa anafanya show yake, hatukukuona wewe pale kama mwanafamilia?
Ah, poleni sana. Mimi nilikuwa Mwanza ndio nimeingia leo. Mimi nimeingia leo ndio maana hata mmeona time yangu kidogo imepishana, alafu mimi natoka kule na drive mwenyewe. Huwa na drive mwenyewe kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Nilikuwa Mwanza ndio nimeingia, nimefika tu nilichokifanya unaona nilivyovaa simple. Na niko hapa na nyinyi kama ndugu zangu ambao tunaheshimiana miaka nenda rudi. Kwa kikubwa tu ni kwamba mimi nawaheshimu sana nyinyi. Nimewaambia na narudia, wiki mbili zikipita sio echi. Na naomba wale vijana awalipe fedha zao vizuri kama atavunja mkataba.
Sawa, mchongo sasa hivi tayari umeweza kupokea ubalozi wa kutangaza hili duka na humu ndani kuna viatu vingi sana. Unatuahidi nini? Ama unatuambia vipi sisi mashabiki ambao tunakutazama Baba Levo? H Baba kuhusiana na hivi viatu ambavyo viko humu ndani.
Naam. Hapa kwanza na zawadi ya Diamond Platnumz Simba ya moja kwa moja. Na zawadi ya Maromboso. Na zawadi ya Lavalava. Na zawadi ya B Level Baba Fundi Majumba. Yaani kutoka hapa duka pekee lenye viatu vizuri kuliko maduka yote. Hapa wauzi nguo, tafadhali msije mkasema kuna nguo, hamna nguo hapa. Hatuuzi nguo, tunauza viatu tu. Na duka ni moja Kariakoo, ukiingia tu ukisema kwanza sema nataka duka lenye viatu vizuri, wanakuleta hapa. Nadhani wenyewe mmejionea ni viatu ambavyo havifanani na duka lolote. Anaenda duka lingine.
Mwenyewe nenda kwa duka lingine uone utapewa midosho hiyo ambayo haijawahi kutokea.
Bwana shemeji aupelekei zawadi. Shemeji kwa Diamond.
Shemeji yupi? Ah, nani Zuchu? Zuchu ana zawadi yake. Ah, we Zuchu ndio mrembo Zuchu mrembo wewe. Zuchu ni mwanadada ambaye Diamond mwenyewe kaenda pale kasimama moja kwa moja akasema sing'oki. Sasa wenye wivu ndio anahangaika siku hizi, watu rozi na wauma, watu rozi na zitakuuma kweli. Diamond kashapenda, mwacheni. Na mimi mwenyewe najifunza sasa hivi, namtafuta Zuchu wangu na mimi sasa hivi.
Sawa H Baba, mwanzo tuliona ukiwa Konde Gang deal kama hizi zilikuwa haziji. This time uko Wasafi, tunaona deals zinaongezeka.
Baba, kama ulikuwepo, sirudi kule.
Umejifunza nini?
Kule hakuna msanii hata mmoja ni balozi sasa hivi. Kumbuka kati nipo mimi. Tunaongea ukweli sasa. Angalia Chibaba nyota yake ilivyo kali. Kipindi niko pale, mdogo wangu alikuwa na ubalozi karibia sehemu 4. Na zote kavuta hela ndefu hata 100. Wewe mtu analipwa milioni 400 kwenye ubalozi. Alafu anakuambia kakaangu eti kazi yako kubwa sana kakaangu, sitakulipa nini kakaangu? Sasa ukienda Mwanza ukirudi, tuje tukae kikao. Ukienda Mwanza ukirudi, sio shika hii uende Mwanza. Ukienda Mwanza ukirudi. Sasa ndugu yangu, watu hawaishi hivyo, mtu ni watu. Usitake kula peke yako. Leo ukimwangalia Ibra anatamani yule dogo hata kufanya tukio lolote ambalo haijawahi kutokea nchi hii. Sio kwamba mtoto wa watu kakosea, ni mtoto wa watu. Yani kabisa ukimwangalia ni kwamba kuna uonevu unaendelea juu yake yule bwana mdogo. Kiukweli kabisa. Asifanye hivyo. Naomba tuishi nao vizuri, awaheshimu wale ni wanamuziki wenzie. Sio kusema nimewachukua, ni wanamuziki wenzie. Leo na kesho Ibra anaweza kuwa msanii mkubwa kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Hawape heshima tu madogo. Dogo alianza na kiki moja, ilikuwa nzuri, mimi niliona kama kiki, lakini ilikuwa nzuri kwake. Alianza na Miriam Odemba. Ibra alienda vizuri sana. Na yeye na Miriam Odemba ile ilivyokuwa inaenda, lile penzi lao lilikuwa linavunja penzi la mwanajeshi na mtu wake. Lakini mwisho wa siku mwanajeshi akaenda kumpiga mkwala Ibra. Njoo hapa mdogo wangu, njoo. Nisikuone tena na ule mtu. Nadhani wote mlishuhudia Miriam Odemba alichokiandika. Alichokiandika ni ukweli mtupu. Usiingilie mahusiano ya mtu, usiingilie mapenzi ya mtu. Unamsimamia msanii, humsimamii mahusiano. Umenielewa? Kwa Ibra, kiukweli mdogo wangu, mimi nataka nikwambie tu mdogo wangu. Ukiona wanakuyumbisha, jiongeze mdogo wangu, maisha ni popote. Kuanza moja si kosa. Namuona ndugu yangu Kili na Chidi, najua leo atawarudisha. Leo atawarudisha. Kili na Chidi naombeeni Alikiba warudishe kule, mtakufa na njaa. Hapa sasa hivi mnataka kufukuzwa. Na najua mnataka kufukuzwa. Wadogo zangu mliopo kule mnataka kufukuzwa wote. Lakini wadogo zangu mimi nawaombea kwa Mungu na nitasali kuwaombea angalau watu wabadilishe mawazo. Si vizuri kuondoka kwa Q Chief, kuondoka kwa Country Boy, Country Wiz na H Baba. Isiyo sababu ya kuanza kuondoa watu. Kuna tatizo hapo. Usitaki kula peke yako, kula na watu. Mtu watu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.